Kwa alama zisizopungua 7.
NABII Meja, hiki ambacho mmekuwa mnatamba na uzuri nyinyi wote ni mainfluencer. Meja, inyanyue, ongelea kwa mbele hapa. Ambavyo mmekuwa mnatamba kama hapa Kevo anatuambia kwamba bwana, nimeiona timu jana ikicheza na Tabora hizo chuma nne kiboko kabisa. Hii inaongeza shauku kwamba labda hiyo tarehe 12 watu wote tuiangalie Yanga hii ambayo watu wanasema sasa Yanga ni kama ina vikosi viwili na vyote vinaweza vikacheza, tuitazame. Maana wiki ya wananchi shauku yake inaongezeka.
Okay, sasa mimi sitazungumza kiushabiki sana kama ambavyo kazungumza Kevo hapa. Mimi nitazungumza kifootball. Ukiangalia Yanga pengine ndio timu ambayo pekee Tanzania ambayo imebakisha karibia kikosi chake cha kwanza chote. Yaani tumetoa wachezaji wawili tu, Stefan Aziz Ki pamoja na Ali Aucho. Umeelewa? Kikosi ni kile kile. Maana moto ni ule ule. Kwa hiyo hapo tutaongeza wachezaji hao wawili. Yani wewe unasema sijui nani, sijui kuwa, sijui nani nani, wanaweza pia hata hiyo nafasi wasiipate kwanza, kwa sababu naamini kocha anapokuja kwanza huwa anaangalia ile squad iliyomaliza na imemalizaje. Na ukiangalia uongozi wa Yanga haukufanya makosa kubakisha kikosi kile kwa ajili ya kutoka tulipoishia twende mbele. Kwa hiyo tumezizidi klabu zote za Tanzania, kwa sababu ukiangalia klabu karibia zote zimefanya usajili mwingi mwingi. Ukizungumzia Simba, maana yake msimu uliopita ilikuwa na kikosi kizuri, lakini msimu huu imekuja kuvuruga kile kikosi chake kwa sababu ya pressure ya kwetu sisi. Na kama anavyosema Kevo hapa, ikitokea hiyo tarehe 16 tukiwafunga, maana yake wataanza kutafuta tatizo lingine. Kwa sababu mwanzo walikuwa wanaamini kwamba wana kikosi kizuri, lakini baada ya kuwafunga zile mbili wakajigundua kwa wana madhaifu, wakakingoa kile kikosi cha kwanza, yani kikosi ambacho kilichopita ambacho kilikuwa kimefika mpaka finali, wakakiondoa. Sasa hivi tena wanakwenda kutengeneza kikosi kingine, na tukifika tarehe 16 tukawafunga tena, watakibomoa hicho kikosi. Kwa hiyo ukiwaangalia watakosa muendelezo. Yani wanachotakiwa kuomba hiyo mechi washinde, ndio wanaweza wakapata hicho kikosi chao, yani wakapata timu. Lakini ikitokea tarehe 16 tumewafunga, maana yake kama alivyosema Kevo kwamba msimu huu sisi tutakuwa, yani kwetu sisi ndio utakuwa mwepesi kuliko msimu wote, kwa sababu tunakwenda kukutana na timu ambayo tayari ina hofu. Umemsikia alichokizungumza?
Kwa hiyo kwa nini mnamwangalia Simba peke yake?
Alichokizungumza ushabiki. Nisikilize. Umemsikiza shabiki alichokizungumza, umemsikiza Fadlu Davids alichokizungumza. Wanashabiana. Kama kocha ana hofu, anakuambia kwamba kikosi chake hakuna mchezaji fulani, maana tayari ashakuwa na excuse. Yaani ikitokea amefungwa tarehe 16 asije akaulizwa, kwa sababu yule ana akili professional. Kwa hiyo alichokifanya yeye asije akaulizwa tarehe 16 kwa nini umefungwa. Sababu yake ni kwamba huyu anasema eti angehitaji mchezaji angepewa. Yaani wewe unasema ungehitaji mchezaji ungepewa. Maana hata ukimtaji Messi au Ronaldo unapewa. Hiyo sisi hatujafikia huko. Yaani hatujafikia kwamba eti kocha, nisikilize viwango vipi bwana?
Asi mahitaji, kocha mwenyewe anajua viwango.
Huyu kasemaje kwamba huyo Jairuti kasema kwamba yeye mchezaji kipenzi, umeelewa?
Kocha anajua hawezi kupewa Messi.
Atamsajili. Mpaka sasa tunaenda mitamboni bila bila. Umeelewa? Kifupi ni
Kwa nini mitamboni?
Sasa ye ngoja, kwani kama ni kamtaje ni nani?
kwamba wewe ushamaliza nguvu mbili. Nguvu mbili umemaliza. Nguvu mbili umemaliza.
Kama akwambia ni mwalimu, kama
Mchezaji hajatajwa.
Nguvu mbili wakati wangu umemaliza.
akwambia ni mwalimu kamleta utabisha.
Umesikia? Umesikia? Fadlu Davids ametengeneza nafasi fulani ili baadaye asije akapewa lawama, na amekubali kwamba kikosi chake bado wachezaji waliosajiliwa uwezo wao wa kawaida. Unakwenda kushindana na Yanga.
Hajasema uwezo wa kawaida Meja.
Sasa kama kocha anasema hivyo,
Kasema anatafuta mchezaji, timu yake inamkosa mchezaji mmoja ambaye ana kitu cha ziada zaidi, kwa maana kwamba hiyo X factor, kwamba mfano labda jana tulitolea mfano kama Kevo na Meja, nyinyi mashabiki wa Young Africans.
Kwa nini kwa nini wanakosa?
Ndio.
Katika ushiriki wa Young Africans kimataifa, kuna msimu ule juzi, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya Pacome, si ndio? Msimu uliopita.
Yeah.
Na kuna zile game za kimataifa. Yaani kuna muda unaona kwamba dai bwana ngoma una Pacome huyo hapo. Kuna ile mechi ilikuwa ya Ghana, si ndio? Kuna ile mechi ilikuwa ya Tunisia, si ndio?
Ndio.
Unamuona. Kwa hiyo wao mtu kama yule kwamba timu ipo, lakini kuna time unasema sasa Pacome au ule msimu wa Mayele mpaka mnafika finali, unamuona Mayele anavyo step up, si ndio?
Ndio.
Zile game za Marumo kocha anaona anamisi mtu wa mtindo huo, kwamba
Wangapi?
Yaani kwa tafsiri
mifumo yote ishagoma, anamisi mtu wa matilio hayo.
Wangapi anawamisi?
Kasema mmoja.
Tafsiri fupi ni kwamba Fadlu amesema kwenye timu yake anamkosa mchezaji ambaye atampa ile extraordinary. Unajua kuna mazingira ambapo mechi inakuwa ngumu.
Yes.
Mechi ya dabi ya Kariakoo ya mwisho tunaiongelea hapa. Yanga tulikuwa tunacheza vizuri karibu dakika zote 90, lakini tulikosa mtu wa kuamua ile mechi. Prince Dube nafasi nyingi kipindi cha kwanza tumemiss, lakini ilihitajika moment ya Pacome Zouzoua kupata penalty, kuipiga penalty kwa utulivu, then baadaye Clement Mzize kumaliza. Simba nilivyomuelewa mimi kocha Fadlu anakosa yule mchezaji ambaye ana X factor kwamba mechi ishampalia imekuwa ngumu, nani anakwenda kuamua matokeo?
Ndo mtu huyo.
Kitu ambacho kwetu sisi Young Africans kipo.
Mmoja. Mmoja.
Mmoja.
Kuna nyakati
Na Yanga tuna wangapi? Yanga sisi tuna wangapi?
ambazo Nabii Meja Yanga tunakuwa tunacheza vizuri lakini tunakosa yule mtu wa kuamua matokeo. Pacome Zouzoua ametubeba kwenye mechi ya Singida Black Stars kule Zanzibar msimu wa kwanza.
Hata hii mechi ya dabi ya mwisho Pacome ndo alikuwa kwa ya master wa ile game.
Hata mechi ya dabi Pacome Zouzoua ametubeba, ametoa assist, amefunga na penalty pia amesababisha yeye.
Amefunga goli.
Kwa hiyo Fadlu, na sasa Fadlu ni kocha ambaye anaicoach Simba week out week in, analala nayo anaamka nayo.
Amesababisha yeye. Mtu wa hivyo Meja.
Anaanza kusema anakosa mchezaji wa namna hiyo. Kwenye ligi kuu ya Tanzania sio kila mechi utashinda kwa quality. Kuna mechi ambazo unahitaji umtafute mchezaji ambaye anaibeba timu mabegani. Kitu ambacho Simba hawana. That's why nakwambia Fadlu ni ngumu kwenda Christmas na timu ya Simba.
Kama mchezaji mmoja, yeye anasema mchezaji mmoja.
Bana
Yanga kuna wachezaji wangapi wenye uwezo huo?
sasa
Huyu kamtaja Max Nzengeli, kamtaja na Pacome. Alafu alimtaja na Aziz Ki.
bana
Aziz Ki hayupo. Tumebakisha wawili. Yeye anamtaka mmoja.
Meja sikiliza, Meja mfano.
Inakuwaje sasa? Sasa nataka mchezaji mmoja.
Sikiliza, duniani kote mchezaji ambaye anabeba timu huwa hakosekani. Kwamba watakuwepo yule pale Arbogast Barcelona.
Sawa.
Yule Arbogast Barcelona. Wale kuna muda Lamine Yamal asipokuwa mchezoni, wale wote wanajua leo hatutoboi.
Sawa.
Mimi nitakupa mfano mmoja.
Simba wanataka mmoja, sisi tunao wawili.
Sawa. Sawa, umemwona
Kuna Max Nzengeli, alafu kuna Pacome.
Umemwona sawa, umeona huyo mtoto tunamtaja anaitwa Lamine Yamal.
Simba wanataka mmoja, sasa watatuzidi.
Lamine Yamal
Leo hii Spain ukienda kwenye kufungwa mchezo ulikuwa wa fainali na Ureno.
na Ureno.
Sawa. Sawa, ule mchezo wa UEFA Nations League. Wenyewe nakwambia Yamal hakuwepo mchezoni. Kwa hiyo moja ya sababu ya kwanza ambayo anaanza mchezaji wetu ambaye tunamtegemea mwenye X factor, Yamal hakuwa mchezoni. Kwa hiyo hata hawa
Kasuga,
Yeah.
Simba wao wanachokitafuta
unatupeleka Ulaya ili uwasaidie.
ili uelewe.
Ili uelewe.
Tulikuwa wawili. Huyu na Arbogast wawili, huyu na Arbogast wako wawili. Sisi tuko wawili mimi na Kevo. Kwa nini sasa unakaa upande wao?
Wewe Meja.
Sasa huyu anabishana kitu ambacho yani hakielewi, sawa eh?
Kitu cha kutetea heshima bwana.
Kiuhalisia kabisa ukiacha yani ukiacha kimtaani, ongelea kisoka.
Kwamba
Fadlu tukiongea yeye alimaanisha kitu fulani kwa timu yake.
Sio kwamba timu mbovu.
Sio timu mbovu.
Sio kwamba timu ni mbovu. Mimi
nani kasema
Sawa,
nimemuelewa Fadlu.
mbovu?
Sawa.
sio timu mbovu. Sababu hata mtu wa hivyo inaandika tubeba Mpanzu, tubeba mechi ngapi? Na alikuwa naimbwa Tanzania nzima. Lakini yeye hahitaji mtu hata awe msaada wa Mpanzu. Unajua sasa hivi kwa kipi?
Kuna nyakati Simba mlikuwa mna chama.
Hajasema msaada bwana, msaada.
Bana Kevo, moja kati ya shauku kubwa nilimuuliza Meja akasema anataka kuongea mpira. Ukubwa wa kikosi cha Young Africans wao umekiona, of course wote tuliona mechi na APR, si ndio, Amavubi kule, lakini pale unaambiwa ni Yanga ambayo ilikuwa haijatrain muda mrefu.
APR. Ilikuwa Rayon Sports.
Na Rayon Sport. Mechi dhidi ya Rayon Sport watu waliona pale. Lakini tunaambiwa ile ni Yanga ambayo ilikuwa bado haijatrain. Wewe umesema umeiona timu ikicheza. Labda kwa upana wa kikosi na namna ambavyo umeona, nilimwambia Meja hiyo siku ya kilele cha mwananchi inawezekana ikawa ni siku ambayo ina shauku kwa sababu kila mtu anataka kuiona timu siku 4 kabla ya kucheza dhidi ya Simba. Inaweza ikawa ni siku ambayo ya furaha au ni siku ambayo pia ikaacha maswali kwamba bwana, leo tumeiona timu, kipi kinastahili kuwa kikosi cha kwanza kutokana na wachezaji walioingia.
Mimi nadhani wiki ya mwananchi bado haitakata kiu kwetu sisi mashabiki wa Young Africans kuiona timu yetu. Kwa sababu gani? Umeongelea mechi ambayo tulikuwa tumesafiri kwenda Rwanda, nilikuwepo uwanjani ya Amahoro Stadium. Ni mechi ambayo kocha alihitaji kumpa kila mchezaji dakika chache uwanjani. Hadi Edmund John kuna nyakati aliingia lakini mpira ulikuwa unaisha. Wachezaji wote kocha alimaintain wapate angalau hata dakika 4 mpaka 5. The same to wiki ya mwananchi. Nadhani wiki ya mwananchi kocha Romain Folz atakuja kuwaonyesha wananchi kila aina ya mchezaji ambaye tumemsajili. Kwa hiyo sio mechi ambayo pia itakupa majibu ya kikosi cha Young Africans ni kipi. Kikosi kipindi cha kwanza nadhani kocha ataingia na wengine, kipindi cha pili atakuwa anafanya substitution ili kila mchezaji aonyeshe kipaji chake. Nadhani sasa kuelekea wiki hiyo ambayo tunaenda kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo, nadhani mtaanza kupata picha ya kikosi cha Young Africans. Kwa mfano mechi hiyo ya Rayon Sports, kama Celestine Ecua angeendelea kubakia uwanjani kwa dakika 90, alikuwa anafunga goli. Mohamed Doumbia kama angebaki uwanjani kwa dakika 90 alikuwa anafunga goli. The same to Pacome Zouzoua, the same to Offen Chikola. Kila mtu anaonyesha best kwa kulingana na dakika ambazo atapewa. Kwa hiyo nadhani hizi mechi mbili ambazo tumeshaicheza kule Rwanda na ambayo tutaicheza wiki ya Mwananchi bado haitakupa majibu. Kuna wachezaji wanahitaji wakae dakika angalau 70 kiwanjani ili wagain momentum waweze kutoa angalau 8 ya 10 kwenye timu. Kwa hiyo nadhani kuelekea Simba Day na hizi Yanga Day Hazitatoa picha ya vikosi ambavyo sisi tunavyo na Simba ambacho wanacho. Nadhani tusubiri kwenye ngao ya jamii, kuna surprise package ambayo Romain Folz anaiangalia. Kama Mohamed Doumbia kwenye dabi ya Kariakoo ya ngao ya jamii atakaa uwanjani dakika 80. Kama Celestine Ecua ambaye namuona wiki ya wiki in atakaa angalau kwa dakika 65. It's terrible kwa Simba.
Kasim, unashambuliwa sana hapa. Yaani sijui niungane na wewe.
Yaani ni hivi, unajua hawa wanaongea kimapenzi sawa, hawaongei kisoka. Mtu anaongea kimapenzi, yani tayari anakuambia tayari Yanga Simba kafungwa goli 3 tayari, wakati boli aliendi hivyo. Mimi naiamini Simba yangu.
Wewe unawaambiaje?
Mbona mimi naiamini Simba yangu, sawa, na nawaambia hata hiyo mechi ya ngao hisani, maana yake nina hakika 100%.
Sio ushabiki sasa huo.
Nishawaambia kwamba Simba hiyo mechi hatufungwi.
Sasa huo sio ushabiki hapo.
Piga ua kwamba hiyo mechi sisi hatufungwi kwa sababu kutokana na usajili. Weka tena maana yake tunafunga 2-1.
Na hii risiti inawekwa.
Umeona? Siku hiyo Yanga anakufa 2-1.
Eh bana, risiti ya Kasimu Mloloma tarehe 16 wananchi mtakufa 2-1 kwa mujibu wa shabiki wa Simba. Maana ni vizuri nimalizie kwa mujibu wa. Maana risiti sije kaonekana yangu hii. Sawa bwana. Eh bwana, ni Kipenga Xtra show ya mashabiki, kijiwe ambacho tunakutana, tunashare maoni na mitazamo ya mashabiki wenye timu zao ambao pia wanapata nafasi ya kuziona na wakiwa wana mapenzi yao, tunakuwa tunakutana hapa tunashare kwa pamoja. Mimi ni Ibrahim Kasuga na B Meja yuko hapa ndani, yupo.